Well, picha ambaye ameiposti Elizabeth Michael, nikimzungumzia Lulu, kupitia katika akaunti yake ya Instagram kule, imezua mtafaruku mkubwa kweli kweli mitandaoni. Sijui unanielewa? Yes, tunafahamu sasa hivi Elizabeth Michael ni mama wa watoto wawili, si ndio hivyo eh? Sasa pia tunafahamu body experience za mwanamke ambaye akishazaa mtoto zaidi ya mmoja. Tunafahamu ukijifungua mtoto wa kwanza bodi yako kidogo inaweza ikarudi, then unapokuwa umepata tena mtoto mwingine ya pili, bodi yako inakuwa kama vile imetanuka, yani uwezi ukawa vile slim, kitumbo kikawa kidogo, kiuno kikawa kidogo vile vile kama ulivyokuwa before, sawa. Lakini kupitia katika akaunti ya Elizabeth Michael, Lulu alishare hiyo picha ambayo sasa hivi unaiona hapo kwenye screen yako, akawa amesindikiza na caption ya vikopakopa. Sasa baada ya kuposti hiyo picha ambaye sasa hivi inamuonyesha muonekano wake halisi jinsi alivyo sasa hivi Elizabeth Michael, ndo imezua mtafaruku kweli kweli katika akaunti yake ya Instagram. Sawa, comments zimekuwa ni nyingi kweli. Mtu wa kwanza kuja kucomment ni Wema Sepetu ambaye alikuja ka comment akaandika kiuno nyigu on fleek, akawa ameweka na emoji za moto. Elizabeth Michael alikuja ka reply kama vile akawa amekohoa like koho koho, sijui unanielewa. Auntie Ezekiel alikuja ka comment akaandika halo. Walpa alikuja kaandika I'm so le, sijui unanielewa. I think hawa ni watani wake. Lakini moja pia kati ya comment ambaye imetembea kweli kweli na imepata likes nyingi kupitia katika hii posti ni alioandika Ray Jones ambaye tunafahamu ni mratibu wa masuala ya entertainment pale Clouds. Alikuja akaandika I say tutafute hela tukatoe vitambi vya uzazi kama hujazaa mama Genesis. Akawa anamwambia hivyo Elizabeth Michael kwamba watu watafute hela mkatoe vitambi vya uzazi, kwa sababu jinsi anavyoonekana sasa hivi Elizabeth Michael kama mtu ambaye hajazaa. Alikuja akajibu akasema sentensi yako ya kwanza iwekewe lamination, tafuta hela jamani. Akawa ameweka na emoji za kushukuru. Mwingine wamekuja kucomment hapa, nikipata hela nitastaafu na mimi nikafanye hili jambo. Yani wengi wakuwa wamempongeza Elizabeth Michael kwa kufanya, anaonekana amefanya surgery. Kuna baadhi ya vitu ambavyo amevipunguza, maana ukiangalia kwa uhalisi kwa jinsi alivyopungua, yani ni amepungua ghafla sana. Na amerudi kuwa na bodi yake ile ile ambayo alikuwa nayo mwanzoni kabla hata hajapata mtoto wake wa kwanza. Sijui unanielewa? Yes, so hiko ndo kilichotokea na hayo yanayoendelea katika mitandao ya kijamii. Do you think ni kweli amefanya surgery, kuna kanamna kamehusika hapa au ndo vipi? Tuseme mazoezi na ule mkanda wa bana tumbo? Hebu tuambie hapo chini kwenye comments. Mimi naitwa Zakusha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.